Somo langu litakuwa na maswali. Litakuwa na nini? Kwa hiyo wewe ambaye huwezi kuniona hapa mbele, kutazama hapa mbele, hakikisha unatazama wapi? Hapo juu. Funga macho yako tupate kuomba. Sema asante Yesu kwa zawadi ya Sabato. Tufundishe tena neno lako. Kwa jina lako Yesu. Amen. Nina vielelezo vichache sana. Vielelezo vichache sana. Kuna kielelezo cha kwanza, utatazama mtu ambaye anatembea kwenda kanisani. Anatembea kwenda wapi? Tafadhali yuko wapi huyu rafiki ambaye anatembea zake kwenda kanisani? Unapomtazama, amejiamini, yuko na Biblia. Watoto wangapi wana Biblia? Hey, yuko na Biblia, yuko na Biblia yake. Naomba urudi tena mtumishi wa Mungu naye kwenda. Natamani huyu aonekane ili nikiuliza maswali nitende. Hey, mmemwona vizuri dada? Wangapi wanamuona? Aha. Asante. Dada yuko na Biblia yake, tembea tembea tembea. Sehemu gani tu? Sema hapa panafaa. Anaweka begi lake vizuri pale, anaona hapa ni sehemu salama, ni sehemu salama, na huenda hakuna, anaamua kuondoka kwenda kucheza. Kwenda kufanya nini? Naongea na watoto, kwenda kufanya nini? Tukomee hapo au tuendelee? Mtoto mwingine bwana. Huyu naye yupo. Anafika pale nyumbani. Anatembea taratibu. Anaangaza, nani ananiona huko? Anatembea, anatembea. Sijajua ana lengo gani kwa kweli, sijajua. Mbona ni tofauti na wale wengine? Lakini anajipa moyo, huenda kimoyo moyo, ngoja tu niendelee. Anatazama huku na huku, anaangalia, hakuna anayeniona, hakuna anayeniona. Anaangaza macho juu, anafika kwenye ile begi, anafungua, subiri kwanza. Tuendelee au tukomee hapa? Anafungua lile begi, anafungua, anaanza kupekua pekua, anafungua, anapekua, anafungua zipu nyingine, anaangalia zipu nyingine, anafungua. Wangapi wanapenda kupekua mabegi ambayo si ya kwao? Asante. Anaendelea kupekua, sijajua ni nini anatafuta. Hatimaye anaona kuna kitu ndani ya begi. Kuna kitu ndani ya begi. Anakitoa, anakitoa, anageuka huku wakione kabisa. Ni andazi bwana, ni andazi bwana. Anaamua kula, anaamua kula, anakula, anasema yes, tamu, tamu. Alafu anadhani muda kidogo anasikia anatoka, funga begi haraka haraka, anafunga begi lake. Alafu anajisafisha mdomo, alafu kwa kunyata, ananyata, ananyata, anaondoka pale lilipokuwa lile begi. Wangapi wameona vizuri? Swali la kwanza. Ulimuona mtoto wa kwanza aliyekuwa anaenda kanisani? Alikuwa anatembea vizuri. Na wa pili aliyekuwa anatoka wapi? Shule. Kwa nini mtoto wa tatu alikuwa anatembeaje? Mtoto wa tatu, shika mic hiyo nisaidie kwa watoto. Majibu, mtoto wa tatu alikuwa anatembeaje? Alikuwa anatembeaje mtoto wa tatu? Watoto, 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 watoto. Nisaidie pia kule nyuma, naona kuna mikono mingi.
Ananyata.
Ananyata, tumpatie amina. Alikuwa ananyata. Kwa nini alikuwa ananyata unadhani? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini alikuwa anatembea kwa kunyata, kwa kuogopa, anaangaza watu?
Kwa sababu alikuwa ni mwizi.
Kwa sababu alikuwa ni mwizi. Na mwingine, mtoto mwingine, kwa nini alikuwa ananyata? Kwa nini alikuwa ananyata? Mwalimu nisaidie chap chap.
Alikuwa anataka kuiba.
Alikuwa anataka kuiba. Ndio. Hebu niulize, ukitaka kuiba utatembea kama unakwenda kanisani eh? Kwa nini watu wasikuone, si ndio? Ndio, huenda wakati fulani watoto wenzangu, sikiliza sasa. Huenda wakati mwingine tunaamini kabisa nyumbani hakuna nani? Hakuna mtu, si ndio eh? Uko peke yako na mwenzako ameweka vitu, kuna sukari, kuna nyama na kadhalika. Na unatamani kwenda kudokoa. Sema kudokoa. Na kweli kabisa ukitazama geti limefungwa, baba hajarudi, mama hajarudi, uko wewe peke yako. Fungua Biblia yako, kitabu cha Mithali. Na usikute umekaa huna Biblia. Kitabu cha Mithali kinasema hivi, marafiki zangu, sikiliza vizuri. Mithali 15 Mstari wa 3, sema ehe. Anasema hivi, macho ya Bwana, macho ya nani? Yako kila mahali. Sema yako kila, wewe nenda utakakoenda, macho ya Bwana yanakuangalia. Niliwahi kwenda mahali fulani nikakuta kuna picha, ukija hapa inakuangalia, ukija hapa inakuangalia. Macho ya Bwana yako kila mahali. Hata kama ukisema baba hayupo, mama hayupo, lakini macho ya Bwana, kodoa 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 macho yako, macho ya Bwana yapo. Anamalizia kwa kusema hivi, yakimchunguza mbaya na mwema. Ha. Shangaa kidogo, macho ya Bwana yanamchunguza mtu mbaya na mtu yule aliyekuwa anakwenda kanisani, macho ya Bwana yalikuwa yanafanya nini? Sijasikia watoto wanafanya nini? Aliyekuwa anatoka shule, macho ya Bwana yalikuwa yanafanya nini? Yule aliyekuwa ananyata kwenda kuiba mandazi, macho ya Bwana yalikuwa yanafanya nini? Mungu atusaidie. Hello? Tuwe na hofu ya Mungu. Tuelewe hata kama baba hayupo, mama hayupo, elewa yuko Baba wa mbinguni na macho yake anafanya nini? Yanatuona. Mungu akubariki. Wangapi wanasema Mungu nisaidie niwe mwaminifu wakati wote, kwenye mwanga, kwenye giza, usiku, mchana, asubuhi, jioni. Simama tupate kuomba. Pastor Nyakirere.
Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu mwema, tunashukuru kutukumbusha ya kuwa macho yako hutuchunguza. Na wewe unapotuchunguza unamwangalia aliye mwema na aliye mbaya. Tunatamani kwa uwezo wako wa pekee ukageuze mioyo yetu inayowaza mabaya ikawaze mema, ili tupate kukutukuza wewe. Tunapotembea, tunapokwenda shule, tunapofanya lolote, tulifanye kwa utukufu wa jina lako. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu, amen.